Mtazamaji wetu, baada ya kufanya interview na kijana aliyejitambulisha kwa majina ya Brian Juma Kasim Nature, ambaye alidai kuwa yeye ni mtoto wa msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Juma Nature, tumeamua kumtafuta mama yake mzazi ili tuzungumze naye aweze kutueleza ukweli upoje. So mimi nikuombe cha kufanya, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, lakini vile vile hakikisha una follow kupitia Instagram, TikTok pamoja na Facebook ili tuendelee kupea update mbalimbali. Mama, habari yako?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose Jonas Nyoni.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Tulifanya mahojiano na kijana wako Brian, nadhani unamfahamu, si ndio?
Ya, namfahamu kijana wangu.
Okay. Tulifanya mahojiano naye akadai kwamba yeye ni mtoto wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Nature. Sasa tumekuwa na mashaka, vijana wakati mwingine wanaweza wakafanya vitu kwa sababu ya kutafuta umaarufu na nini hivyo. Ndio maana tukakuomba kwamba tuje kufanya na wewe mahojiano pia ili uweze kuconfirm kwamba madai ya mtoto wako ni ya kweli, na kama ni ya kweli anadai hadi sasa hamjui baba yake. Shida ni nini? Kwa nini mtoto afike miaka 22 bila kumjua baba yake mzazi?
Okay. Kwanza kabisa nilikuwa sitaki haya mambo ya mtandao. Yaani haya mambo yangu na mtoto wangu yafike kwenye mtandao. Kwa sababu mtoto nimemlea mwenyewe kuanzia mimba mpaka amefikisha umri wa miaka 22. Sijawahi kutoa neno lolote. Sasa kama kaja kuongea hivyo, basi sina budi kuongea. Kweli huyu mtoto wangu mimi mtoto wa Juma Nature. Nimezaa na Juma Nature.
Umesema Juma Nature. Mimba yake ulibeba mwaka gani?
Mwaka 2004.
2004.
2003. 2003.
2003.
Yes.
Na tangu 2003 nadhani kama umebeba mimba 2003 na maana ulijifungua 2003 hiyo au 2004.
Nimejifungua 2000, ina maana kwamba mimba ilikuwepo. Nimejifungua 2004.
Unakumbuka mwezi labda uliobeba mimba?
Mwezi nilobeba mimba? Ilikuwa mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 2003. Ndio, ukajifungua 2004. Tangu umejifungua mpaka sasa, kijana na miaka 22 kwa mujibu wa yeye mwenyewe, lakini anadai kwamba hamjui babake. Anajua kwamba anaambiwa kwamba babake ni Juma, babake ni Juma, lakini hajawahi kumuona na hajawahi kukaa na babake. Sababu ni nini kama mama? Inawezekanaje mtoto miaka 22 bila kuonana na babake na baba akiwa yuko hai?
Sababu zipo nyingi sana. Kwanza mimi nilikuwa na uhusiano na Juma Nature ndani kama miezi 4 5 hivi tuko kwenye mahusiano. Sasa nilivyoshika mimba nikamwambia mwenzangu mimi ni mjamzito. Kwanza akashtuka. Ujauzito eh? Ah, bwana hayo mimba mimi sasa hivi bado sijajipanga. Tutakapojipanga fresh. Mimi aliponiambia hivyo kwanza nilimuogopa.
Kipindi hicho alikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa miaka 19. Kwanza nilimuogopa sana sana sana. Sababu niliona ananitafutia matatizo makubwa. Maana mimba kuna athari nyingi. Kuna kutoa ukaondoka mwenyewe ama ukatoa ukaondoka na mimba ile ukaondoka na kizazi ukakosa kizazi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikatafakari, japo nilikuwa na umri bado, lakini nikatafakari sana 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 sana. Nikamuitikia tu nikasema basi poa, hamna shida. Mimi Kurasini nyumbani kwao.
Hapo ilikuwa wapi? Okay. Mlikuwa mkiishi pamoja au upo kwenu yeye upo kwako?
Hapana, hapana, hapana. Sijawahi kuishi naye.
Mlikuwa tu wapenzi.
Tulikuwa tuna mapenzi.
Na hadi umebeba mimba mlikuwa ni wapenzi wa muda au ilikuwa ni wapenzi wa siku mbili tatu?
Tumedumu kama miezi 6 hivi.
Okay, ndio ukaja kugundua wewe ni mjamzito. Okay, tuendelee.
Basi nilipomwambia vile naona mwenzangu hivyo alivyonijibu hivyo, basi mimi nikamkatia kabisa. Na nikaona tena hapa da, huyu sio mwenzangu tena. Kwa sababu mpaka akaniambia nitoe mimba, mimi nikaachana naye.
Basi nikaanza maisha yangu ya kulea ujauzito peke yangu. Na mtu unajua ukikosa wazazi una kimbilio lolote, yani unajikuta yani kama upo kwenye giza yani.
Mm. Sawa sawa.
Basi nikalea mtoto, nikalea mimba yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwepo marafiki wale, maanake nilikuwepo binti mdogo na marafiki wengi ambao wananishawishi toa mimba hiyo bwana, unazaaje sasa hivi?
Mm.
Niliwakwepa wote, huwezi amini.
Mhm.
Nilikuwepo ni mtu wa ndani tu mpaka mimba ilivyokuwa, nikaenda kwa bibi yangu Iringa.
Ndio.
Nimeenda kwa bibi yangu Iringa, nimejifungulia Iringa mimi.
Ndio.
Nilivyojifungua salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikarudi nyumbani.
Mm.
Nimerudi nyumbani nikaendelea na malezi ya mtoto.
Ndio.
Sina tegemezi lolote, unaelewa lolote?
Mm.
Sina tegemezi, naishi kwa uwezo wa Allah.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Basi nimelea mtoto wangu hivyo hivyo kwa kuminyana minyana, nimelea mtoto wangu. Namshukuru Mungu mpaka huyo hapo sasa hivi.
Mm.
Kijana mkubwa.
Mhm.
Na mimi nilikuwa sina haja ya kumwambia tena kwamba yani wewe babako fulani. Nilikuwa sioni sababu ya kumwambia kwa sababu mtu alishaniambia toa mimba.
Mm.
Namwambiaje tena? Yani nilee mimba yangu kwa shida, niende leba kwa tabu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Tena niende kumpeleka mwanangu kirahisi. Basi mimi nikaishi naye mwanangu kwa msaada wa Allah. Mwanangu kakua kama hivi, akiwa na wajomba zake na mimi mwenyewe. Basi amekuwa kama hivi sasa hivi ndo anadai sasa babake.
Mm. Kipindi anakuambia kwamba tusizae sasa hivi, alikupa sababu gani ya msingi ambayo ilikuwa inamfanya yeye akutake kwamba si muda sahihi wa kuzaa?
Starehe zilimkolea sana, aliona mambo ya mimba tena. Yaani starehe. Ni kwa sababu alisema usitoe mimba bwana, tuna mambo mengi ya kufanya sasa hivi, tule bata.
Alikwambia usitoe au utoe
Nitoe
ili mle bata?
ili tule bata.
Mhm. Wewe ukakataa. Okay, naamini kipindi hicho mlikuwa na mawasiliano tayari kwa sababu alikuwa star, naamini simu zile za kawaida za zamani ulikuwa nayo na yeye alikuwa nayo. Baada ya wewe kukataa hilo ombi lake, hamkuendelea kuwasiliana mpaka umefika miezi 9 ujauzito, umeenda Iringa, umeenda kujifungua, umerudi na mtoto, mlikuwa hamna mawasiliano yoyote hata ya SMS?
Kwanza simu yenyewe niliuza.
Mhm.
Nilikuwa na kisimu tu ki Nokia kile nilikiuza.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa sina simu yoyote tena, sina mawasiliano yoyote.
Mawasiliano. Okay. Kwa hiyo nitakuwa niko sawa kama nitasema kwamba Juma kushindwa kutoa msaada kwako pia ilitokana na kukosa mawasiliano na wewe na kutokujua unaishi wapi, umeenda wapi, ndio sababu akashindwa kukusaidia kipindi una ujauzito wa mtoto, si ndio?
Hapana. Anapajua nyumbani na ndio alikuwa anakuja nyumbani kwetu.
Mm.
Alikuwa anakuja nyumbani kwetu muda wowote. Na muda mwingine anikute mimi labda nimekuwa nimechoka, anakaa anapaki gari ananisubiri.
Mm. Okay.
Kwa hiyo anapajua vizuri nyumbani. Hiyo yeye ndo aliamua kufanya hivyo.
Mlikuwa na marafiki? Yani alikuwa na marafiki ambao walikuwa wanakujua wewe na wewe marafiki zako ambao walikuwa wanamjua yeye, wale mashemeji ambao walikuwa wanazungumza, anajua kabisa kwamba akikutafuta akikukosa na uwezo wa kumtafuta rafiki yako fulani.
Mimi kiukweli marafiki sina, ila pale kulikuwa kuna majirani zangu wapo, na kuna mama mmoja alikuwa anapika chapati nje barazani kwetu, huyo ndo alikuwa anamtumia sana.
Ulikuwa huna. Mm.
Yani anaweza akamaliza show zake akaja akapaki gari saa 10 usiku, kamaliza show moja kwa moja anakuja nyumbani saa 10 usiku, anamsubiri mpaka yule mama anatoka, anaandaa vitu vyake pale barazani kwetu, anaambia naomba niamshie Rose.
Mm. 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 Mhm.
Yule mama anakuja dirishani kwangu mimi ndo anakuja kuniamsha, Rose kuna mgeni wako.
Mhm. Ndio.
Ndio ilikuwa hivyo.
Okay.
Ndio akija lazima afike pale barazani kwa yule mama, yule mama aje kuniamsha mimi
Mm. Sawa. Hapo ulikuwa unaishi kwa nani wewe?
nyumbani kwetu.
Kwa baba na mama.
Yeah.
Kwa nini ulienda kujifungulia kwa bibi?
Wazazi wangu washafariki wote.
Walikuwa washafariki. Hapo nyumbani ulikuwa unaishi na wazee au ndio ilikuwa nyumbani kwa wazee lakini wao walikuwa washafariki?
Nyumbani kwa wazee, kwa mama amefariki mamangu.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa mimi nimebaki mimi na mdogo wangu.
Okay.
Mama yetu alituzaa wawili tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi mimi na mdogo wangu na wapangaji kama wawili, wapangaji wetu.
Okay. Kipindi uko na Juma, Ukuwahi kuwa na mwanaume mwingine? Labda yawezekana Juma pia alipata mashaka kwamba huyu mwanamke kama ananibambikizia mimba.
Hapana, sijawahi. Sijawahi kuwa na mwanamume mwingine zaidi yake. Kwanza mimi sinaga hayo mambo. Mimi nakuaga kama na mtu wangu mmoja basi huyo.
Okay. Ndio huyo.
Sina tabia ya kubadilisha mwanamume huyo, siwezi, sinaga hizo mambo kabisa.
Okay. Okay. Sasa ndugu zako wengine, naamini kwa mama unasema mmezaliwa wawili tu, lakini bado una ndugu kwa sababu kuna watoto mama mkubwa, watoto mama mdogo, nini nini, kaka zako walijua kwamba ujauzito ulionao ni wa Juma?
Walijua kupitia watu. Walijua kupitia watu, sio mimi.
Okay. Sawa. Wewe mtu uliyemwambia ukweli wa kwamba ujauzito ulionao ni wa mtu fulani alikuwa nani?
Yeye mwenyewe mhusika.
Okay. Yule mama aliyekuwa anakuamsha ulimwambia?
Hapana, sikuweza, sikumwambia.
Okay.
Sikumwambia alafu alihama.
Alihama. Okay. Tangu umemzaa kijana huyu mpaka sasa tunavyozungumza leo, miaka 22 imepita. Umewahi kuzungumza na Juma mara ngapi kuhusu issue ya mtoto?
Kiukweli mimi roho yangu bwana, mimi roho yangu ilikasirika, yani roho yangu sikumtafuta tena.
Okay.
Sikumtafuta.
Kwa mpaka leo hujawahi kuongea naye?
Sijawahi kuongea naye. Sijawahi sikuongea naye kabisa. Mpaka hivi leo sijawahi kuongea naye.
Anajua una mtoto wake au hajui?
Anajua.
Alijuaje?
Anajua moyoni, si anajua kabisa moyoni mwake yeye anajua.
Sawa, moyoni mwake unajua mlivyo ulivyomwambia, alivyokuambia kwamba utoe, mwisho wa siku wewe kama ukakata mawasiliano naye. Yawezekana leo akawa anahisi labda ile mimba ilitolewa. Au je, anajua kabisa kwamba ulijifungua? Hicho ndo ninachotaka kujua, kwamba alijuaga kwamba ulijifungua mtoto wake?
Anajua. Anajua kupitia mama yake na baba yake.
Mamake mzazi na babake mzazi.
Kwa sababu mimi nilivyojifungua wazazi wale walinitafuta, wakaja nyumbani, wakaja na baadhi ya nguo za mtoto, wakaja na mabeseni, wakakuja na yule mzee akampa jina huyu, naomba mjukuu wangu aitwe Kasim.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo jina la Kasim amepewa na babu yake mzaa baba.
Hapana, alipewa na babu yake lakini hakuitwa Kasim, anaitwa Brian huyo.
Okay. Kwa hiyo babu yake mzaa baba yake ambaye yani babu yake mzaa Juma Nature aliomba mtoto, aliomba mjukuu wake aitwe, wewe ukampa?
Kasim Brian.
Sasa kwa nini ulimpa Brian wakati babu kasema aitwe Kasim?
Kwa sababu sina mawasiliano mazuri na mzazi mwenzangu.
Ukuona hata kuna umuhimu wa heshima ya baba mkwe?
Heshima nimewapa, si nimewapa jina lao. Ukoo wao nimempa Juma, anaitwa Brian Juma Kasim.
Okay. Okay. Kwa hiyo yeye mzee alikuwa anataka aitwe Kasim.
Hiyo ni heshima tu. Alikuwa anataka aitwe Kasim.
Wewe ukamuita Brian Juma Kasim Nature. Ndio. Okay. Kijana wako amekuwa akaanza kuhitaji kumjua baba yake. Kwa maelezo yake anasema wewe kuna namna ulikuwa haufunguki sana, ulikuwa mtu ambaye unamzungusha sana kwenye maelezo. Sababu ilikuwa ni nini haswa? Hutaki mtoto ajuane na babake au ulikuwa na lengo gani?
Sio kama nilikuwa sitaki ajuane na babake. Bali unajua nimepitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo zilikuwa zinanitia hasira mtoto anaponiuliza babake, nikiwaza nime struggle mwenyewe, nimepambana mwenyewe mpaka hivi alivyofika, afu kirahisi tu nimwambie babako fulani, nenda kwa babako.
Ndio.
Sio kweli. Hakuna mzazi anaweza kumtoa mtoto wake hivyo eti kirahisi tu baba hajui chochote, hajui hata bei ya Pampers. Mimi mwenyewe ndo nahangaika, afu nimwambie kirahisi, sio kweli.
Okay. Kama Juma ataiona hii video, na mimi naamini ni mtu mwenye hekima sana, akajisikia kukutafuta, kutaka mkae mzungumze ili apate haki za kumlea mtoto wake au kuishi na mtoto wake sasa hivi, we kama mama una nini cha kuzungumza?
Na mwambie ile mimba aliyosema tutoe, nimezaa mtoto na kakua.
Okay.
Kama atakubali kuzungumza na mtoto wake ama bado msimamo wake uko pale pale, hiyo ni yeye, kwa sababu mimi mtoto wangu hahitaji msaada wowote kwa babake wala hahitaji. Mimi nimemaliza, kwa sababu changamoto zinakujaga kwenye mimba na kulea mtoto.
Sawa. Ndio.
Hapa alipofikia mwanangu nimemaliza,
Sasa hivi anajilea mwenyewe.
namshukuru Allah, sasa hivi anajiendeleza mwenyewe, ana akili zake timamu. Kwa hiyo akitaka kujua naye sawa.
Okay.
Mimi nawabariki.
Sawa. Okay. Unaweza kuniambia tukio ambalo lilikupitia kipindi una ujauzito au kipindi umemzaa angaliki mdogo ambayo huwezi kusahau maishani mwako?
Mapito ni mengi sana kwa sababu nimezaa kwanza binti mdogo, afu kipindi kile yani ukisikia swala la mimba, binti fulani kapata mimba, da, watu wanakumind, wanaona da, yule dada muuni, familia, jamii iliyokuzunguka.
Mm. Mm. Ndio.
Mambo ni mengi mno. Yani nimepitia changamoto nyingi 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 mno.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Nilikuwa namuomba na yeye alikuwa amenipa nguvu.
Okay. Familia ya Juma unafahamiana nao?
Yeye anasomea nao.
Unazungumza nao?
Nilikuwa nazungumza nao sasa hivi.
Kwa nini sasa hivi huzungumzi nao?
Hatuna mawasiliano hayo.
Mm.
Mimi nilikata mawasiliano kote.
Okay. Bado unaishi pale pale ulikokuwa unaishi miaka yote au sasa hivi umehama?
Sasa hivi nimehama sipo.
Ndio unaishi huko Kigamboni sasa hivi.
Sasa hivi nipo Kigamboni.
Okay. Una taarifa kama wakwe zako wako hai au waishatangulia?
Wangekuwa wametangulia tungeona, kwa sababu msanii Juma Nature ni msanii mkubwa.
Okay. Ndio.
Tungeona na nisingeacha kwenda.
Okay. Lazima ungeenda. Okay. Natamani kuuliza swali moja ambalo linaweza likawa ngumu lakini mimi naamini la kawaida sana. Hivi unampenda baba mtoto wako?
Yaani kumpenda kivipi?
Juma Nature ni unampenda?
Kumpenda kivipi?
Kumpenda kivyovyote?
Mimi namchukulia kama mwanadamu mwenzangu tu.
Mm.
Simchukii, mimi sijawahi kumchukia mtu.
Ndio.
Mimi
Okay.
nampenda kama mwanadamu mwenzangu, Mtanzania mwenzangu.
Mm. Upo tayari kumpa mtoto wake ahamie kwake? Yaani kijana Juma akisema sasa hivi nashukuru umenizalia mtoto amekua, naomba tumalize tofauti, afu naomba kijana sasa mimi niishi naye, nimpeleke katika njia zangu.
Hayo ni maamuzi ya kijana wangu sasa hivi kwa sababu kakua, kashapita miaka 18, anajitambua, ana maamuzi yake yeye binafsi.
Ndio.
Na ndio maana hata aliwafuata nyinyi.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Ingekuwepo bado yuko chini ya miaka 18 angeniomba mimi nisingemruhusu.
Mm. Sawa.
Lakini sasa hivi mtoto kakua, anajitambua mwenyewe, wanaongea wenyewe watajua wataongeaje, wataelewana vipi.
Mm. Taongea. Okay. Okay. Una neno gani kwa Juma?
Mimi neno la kumwambia,
Mm.
nataka nimwambie hivi kwamba ana watoto wa kike zaidi ya watatu au wanne.
Mhm.
Alafu wa kiume ni huyu tu, huyu mmoja.
Huyo mmoja.
Dunia hii ndogo, afu watoto wote wa wilaya Temeke.
Mm. Okay.
Dunia ndogo, kuna mikusanyiko kanisani, msikitini, kuna kwenda vijana wanaenda klabu.
Mm. Mm.
Awakusanye watoto wake, wajuane.
Mm.
Wasije watoto wakakutana huko, afu akaja kuleta mambo mengine, kumbe mtu anakuja kumuoa, kumbe dada yake.
Mm. Sawa.
Yaani kikubwa mimi naomba kama ataweza basi awakusanye watoto wake, maana mimi namsikiaga kwenye mahojiano yake, kwenye interview zake kwamba anasema ana mtoto mmoja tu ambaye anaitwa Furaha.
Mm. Mhm.
Na huyo huyo Furaha basi amtambulishe kaka yake, kwa sababu yule binti anakuwa, huwezi jua amezunguka huko amezunguka huko, huyu kijana kampenda, kumbe anampenda dada yake.
Sawa. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni hilo tunamuomba.
Okay. Swali langu la mwisho, katika maisha yako wewe na Juma, kuna siku mliwahi kukwazana hatua ya kwamba mkafungiana vioo, yani tofauti na hivyo unavyosema kwamba siku hiyo alikuambia utoe na nini ndio ukakasirika. Tofauti na hapo mshawahi kuwa na tukio baya kwamba mkagombana, mkafanya nini, kila mmoja akachukua maisha yake?
Hatujawahi.
Hamkuwahi. Kwa hiyo ni kama uhusiano alikatika ghafla baada ya hiyo kauli.
Mahusiano yalikatika baada ya mimba.
Sasa mimi nakushukuru.
Asante.
Asante.
Asante sana.